Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imeanza kutekeleza mradi wa maji wa miji 28 ambapo wakandarasi wote walisharipoti site mwezi Julai 2022. Kwa sasa wakandarasi wanaendelea na usanifu wa kina na ujenzi wa miradi kwa miji 28 ikiwemo Njombe utaanza mwezi Novemba 2022.
Mheshimiwa Neema Mgaya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Ili mradi, kwanza tunaishukuru serikali kwa hatua hizo za awali. Ili mradi uweze kwenda na wakati, ni lazima yale maeneo ambayo mabomba yanapita yawe wazi. Na yale maeneo ambayo mabomba yanapita ili yawe wazi, lazima wananchi walipwe fidia. Je, lini serikali italipa fidia wananchi hao? Swali langu la pili, lini mradi wa Igongwi wa kata nne za jimbo la Njombe mjini utapatiwa pesa ili mkandarasi aendelee na kazi yake? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Neema Mgaya kama ifuatavyo. Awali ya yote Mheshimiwa Spika, nipende kumpongeza Mheshimiwa Neema kwa ufuatiliaji. Swala la fidia tunaelekea kulipa kadiri mradi unavyoendelea kujengwa na kila kitu kitakuwa kinakwenda kwa pamoja, lakini vile vile swala la mradi wa Igongwe kwenye kata 4, fedha zitaendelea kwenda kadiri tunavyozipata na fedha ambazo zinafuata msimu ujao, huu mradi pia tupo katika mpango nao.
Mheshimiwa Eid Kasim Eid, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji wa Izuga ni mradi wa muda mrefu, na kwa kuwa fedha iliyobaki ili mradi ukamilike ni milioni 76 tu, na kwa kuwa mkandarasi yuko tayari walau apewe milioni 15 ili mradi ule ukamilike. Sasa upo tayari baada ya bunge hili mimi na wewe tuongozane mpaka wizarani kuhakikisha kwamba mkandarasi analipwa walau hiyo milioni 15 wananchi wapate maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mkandarasi atalipwa na mimi niko tayari kwenda nawe site.
Mheshimiwa Suma Ikenda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa swali la nyongeza. Ninaipongeza serikali kwa kupata mkandarasi wa maji kwa ajili ya mradi wa Kiwira ambao utalisha wananchi wote wa mkoa wa Mbeya. Sasa je, ni lini serikali itatoa fedha ili mkandarasi aanze kufanya kazi mara moja?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa swali hilo muhimu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali muhimu lililoulizwa na Mheshimiwa mbunge viti maalum mkoa wa Mbeya. Awali ya yote nipende kumpongeza Mheshimiwa Suma kwa ufuatiliaji mzuri wa mradi huu muhimu, mradi ambao utakwenda kuleta manufaa kwa Mbeya jiji lakini vile vile kwa wilaya jirani. Lini fedha inakwenda kupelekwa? Tayari kazi zimeshaanza na sasa hivi mhandisi mshauri kazi anayoendelea nayo ni kuhakikisha kuona anafanya tayari wizara tunafanya ununuzi wa kupata wakandarasi kwa sababu mhandisi mshauri ameshakamilisha kazi yake, na kwa kufikia Disemba mwaka huu mradi utaendelea na utekelezaji. Kwa hiyo kwa kila hatua fedha inatolewa. Fedha ilishaanza kutolewa toka Februari na sasa hivi fedha ipo katika maandalizi ya kumpata mkandarasi.
Mheshimiwa Shamsia Mtanda, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ili nami niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Je, ni lini serikali itakamilisha mradi wa maji uliopo kata ya Mango Pacha 4 ili kumtua ndoo kichwani wa mama hawa ambao kwa muda mrefu tokea tumepata uhuru hawajawahi kabisa kufurahia huduma hii ya maji safi na salama?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shamsia mbunge kama ifuatavyo. Mradi itaendelea kuletwa fedha. Mheshimiwa mbunge, nikupongeze, umeshafuatilia sana huu mradi, fedha inakuja na mimi na wewe tutakwenda site kuhakikisha kazi inakamilika. Lengo ni kuona mwanamama anatua ndoo kichwani na ni dhamira safi ya Mheshimiwa Rais ambayo anayo kwa muda mrefu.
Mheshimiwa Hussein Amar, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa. Kwa kuwa serikali ilitenga pesa kwa ajili ya ujenzi wa chujio la maji wilayani Nyang'hwale kwenye bajeti ya 22/23 milioni 220, je, serikali itatoa lini pesa hiyo na ujenzi uanze mara moja?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hussein Ahmad, mbunge wa Nyang'hwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Hussein nimpongeze kwa sababu tulishafuatilia awali mradi sasa umefikia hatua nzuri, na swala la chujio hizi milioni 200 zitaletwa kwa wakati. Mgao ujao pia tutapunguza hii fedha angalau milioni 100 ili kazi ziendelee kufanyika.
Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa utekelezaji wa agizo la Rais la kupeleka maji katika kata nne za Mererani, Ndiamtu na Isinya, Ishambarai na Oljoro namba 5 umeanza katika kata mbili za Mererani na Ndiamtu. Je, ni lini sasa wizara itatekeleza agizo hilo la Rais katika kata zilizosalia kupitia mradi ule kabambe wa bilioni 400 wa jiji la Arusha?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, maagizo ya Mheshimiwa Rais kinachofuata ni utekelezaji. Ndio maana katika kata nne tayari mbili zimeshaanza kutekelezwa na kata hizi mbili pia lazima tuje tuzitekeleze ndani ya muda ambao Mheshimiwa Rais ametuagiza.
Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Ningependa kufahamu ni lini serikali itapeleka maji kijiji cha Kipingu na Kiogo ili kunusuru akina mama wanaoliwa sana na mamba. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kamonga kama ifuatavyo. Serikali tayari tuna utaratibu wa kwenda kuhakikisha maeneo ya Kiogo na maeneo yote kando kando ya ziwa yanapata huduma ya maji safi salama bombani ili kunusuru wananchi ambao wanaliwa na mamba, na tayari nimeshaagiza meneja wa mkoa wa Njombe na ameshaniahidi ndani ya muda mfupi atahakikisha eneo ambalo mradi ulikuwa haujafika unakwenda kukamilika.
Mheshimiwa Mohamed Moni, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona, maana nimesimama muda mrefu sana. Mheshimiwa Spika, katika halmashauri ya wilaya ya Chemba mwaka wa fedha uliopita tulikuwa na miradi mitatu mikubwa: mradi wa Machiga, mradi wa Chandama na mradi wa visima 13. Lakini
Uliza swali lako Mheshimiwa Moni.
mpaka leo wakandarasi wote hawapo site. Naomba kujua kauli ya serikali juu ya wakandarasi hawa. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Moni mbunge wa Chemba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Moni, tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja na umefika wizarani mara nyingi na kupongeza kwenye hilo, na miradi hii mikubwa naamini ulishaongea na Mheshimiwa Waziri, umeshaongea na Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakuja kutekeleza na wakandarasi watafuata namna ambavyo mikataba yao wamesaini.